Majina naitwa Abdulrahman Salum Sima, ni meneja wa miundombinu yote ya klabu ya Singida Big Star, hususan kama viwanja na mengine yenye ufanano huo. Kama mnavyoona hapa tuko uwanjani, tuko kwenye pichi. Pichi ndio hii mnayoiona, na pichi yetu imekuwa ni bora kuanzia mwanzo wa msimu mpaka sasa hivi. Nafikiri katika hili tuko vizuri, tuko vizuri.
Yes, kuwa katika kuandaa uwanja kuanzia nje mpaka ndani, na unaonekana kuwa uwanja bora na umekuwa ukichukua tuzo kadhaa kupitia kwa meneja wa uwanja. Mmekuwa mkitumia gharama kiasi gani
Kweli sisi kwanza tuwapongeze Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida kwa ushirikiano wao. Wamiliki ni Chama cha Mapinduzi mkoa, sisi ni wapangaji tu, lakini kwa mnavyoona gharama zote tunazoziona hapa za maboresho yote tunaona hapa kwenye uwanja ni sisi kama klabu, lakini kwa makubaliano maalum. Na pamoja na hivyo wametupatia ushirikiano wa karibu sana sana, na wakuta muda wote meneja wa uwanja kupitia Chama cha Mapinduzi na meneja mimi mwenyewe hapa niko kuwakilisha Singida Big Star, tumekuwa tuko sambamba sana, sambamba sana. Na masuala ya gharama kutunza pichi kama hii ni gharama kubwa sana. Gharama kubwa sana. Kwa mwezi ina kosti zaidi ya milioni 6 na hela.
kwa mwezi?
Kwa mwezi. Kwa hiyo ukipiga hesabu ya maji yanayotumika hapa kwa siku tunatumia lita 42,000 kama sikosei. Kwa siku. Kama unavyoona zile simtenki zile kwa siku tunatumia mara mbili. Unaona eh? Bado unapiga dawa, bado mbolea, sijui booster nini. Yaani ni kutunza uwanja, yani pichi ni kazi moja kubwa sana. Ndio maana unakuta saa zingine tunalaumu vilabu au wamiliki wa viwanja kuhusu pichi kwa sababu ya gharama, ya gharama. Lakini mimi niwapongeze Chama cha Mapinduzi na wa mkoa wa Singida na uongozi wa Big Star kwa ushirikiano wao, ndio mnaoviona ubora wa pichi kama hii kwa sasa hivi. Huu umekuwa ni uwanja bora muda wote. Yaani kama ingekuwa ni tuzo labda wangemaliza kabisa moja kwa moja, lakini kwa sababu ni utaratibu, sisi uwanja wetu tumeuandaa tangu mwanzo. Unajua unapokuwa unaiandaa mfano timu kwenye season unaiandaa kwa ajili ya ligi nzima. Kwa hiyo na sisi tulijiandaa uwanja tumeuandaa kuanzia mwanzo mpaka sasa mpaka mwisho wa ligi, uwanja wetu utakuwa ni bora. Hizi hapata kuwa na athari yoyote yani, hapata kuwa na athari yoyote. Tunachosubiria tu ni siku ya mechi basi, kwa sababu maandalizi yetu ni yale yale kama mechi zingine, kwa sababu ya ubora wenyewe uwanja ni ule ule. Hakuna kingine kipya ambacho unaweza kusema nitakiongeza hichi kwa ajili ya hivi. Hapana, itakuwa ni unajua kwa mfano kama juzi mwezi mzima, lakini bado afya yake itaonekana tu ni mnene tu.
Watu wanahofia pengine mechi
Kwa hiyo hili haliwezi likaathiri lolote kusema labda uwanja kwa sababu ya hizi mechi ngapi.
hawezi kukonda.
Yaani ulishabeba mzigo mzito sana. Yaani huu wala sio mzigo. Huu